Bwana, leo ni usiku wa tuzo za TFF ambazo zitafanyika kwenye ukumbi wa Superdome Masaki, Dar es Salaam kuanzia mida ya jioni saa 1. Sasa natamani au nataka nikupitishe kidogo kwenye vipengele ambavyo wameviainisha TFF na wachezaji ambao wameingia kwenye hivyo vipengele, alafu pia baadaye tutakuja tujadili kwamba ni mchezaji gani unaona anafaa kuchukua tuzo hii. Tukianza kwanza tuzo hizo zimegawanyika katika makundi matatu ambayo ni moja, tuzo za kombe la shirikisho la benki ya CRDB, yani CRDB Federation Cup. Lakini ya pili ni tuzo za ligi kuu ya wanawake, pia kuna tuzo za ligi kuu ya NBC, ya nne ni tuzo za utawala na ya tano ni tuzo za ligi nyingine. Sasa mimi nitataka tupitie hapa kwenye hizi tuzo za kombe la shirikisho, lakini pia tuzo za ligi kuu ya NBC. Na hisi hapa tutaanza napo kwa leo, afu baadaye tukipata muda tena tutarudi kwenye hizi tuzo zingine. So kwa kuanza tuangalie hapa kwenye mfungaji bora wa kombe la shirikisho kama ilivyoanzwa hiyo tuzo ya kombe la shirikisho. Kwanza moja, kuna Clement Mzize, lakini wa pili ni Edward Songo ambaye yeye yupo JKT. Clement Mzize yupo Yanga. Lakini kipa bora wa kombe la shirikisho kuna Djigui Diarra Yanga, kuna Komen Abubakar Ihefu, lakini pia kuna Mohamed Mustafa Azam. Wakati mchezaji bora kwenye kombe la shirikisho kuna Aziz Ki Yanga, kuna Clement Mzize Yanga, kuna Faisal Salum Azam, kuna Ibre Baka Yanga, lakini kuna Kipre Junior Azam. Hiyo ilikuwa ni shirikisho, kombe la shirikisho la CRDB Bank. Sasa tukiingia kwenye tuzo za ligi kuu ya NBC, tunaanza na mfungaji bora, ambapo mfungaji bora anajulikana ni mmoja tu ambaye ni Aziz Ki ambaye ndo ametop pale juu, ana magoli 21. Lakini ukija kwa kipa bora walioingia kuna Ayub Lakred Simba, kuna Djigui Diarra Yanga, lakini pia kuna Ley Matampi Coastal Union. Wakati beki bora kuna Kwasi Yao Yanga, Ibra Ahmadi au Ibra Baka Yanga, lakini kuna Mohamed Hussein Simba. Wakati kiungo bora kuna Aziz Ki Yanga, kuna Faisal Salum Azam, kuna Kipre Junior Azam. Wakati mchezaji bora hapa wapo 8. Wa kwanza ni Aziz Ki ambaye ni Yanga, kuna Faisal Salum Azam, kuna Kipre Junior Azam, kuna Djigui Diarra Yanga, kuna Ley Matampi Coast, kuna Kwasi Yao Yanga, kuna Ibrahim Baka Yanga, lakini pia kuna Mohamed Hussein Simba. Hizo ni za wachezaji. Lakini ukija kwa upande wa kocha bora kwenye upande wa ligi kuu kuna David Ouma Coastal Union, wakati kuna Bruno Ferri Azam, lakini pia na Miguel Gamondi Young Africans. Hao ni upande wa ligi kuu. Sasa tumeshaangalia kombe la shirikisho, lakini pia tumekuja tumeangalia huku kwenye ligi kuu, NBC Premier League. Sasa tuanze kwa kuangalia kila kipengele. Kwa kuanzia ligi kuu, tukianzia ligi kuu tuanzie kwenye upande wa makipa kwa sababu ndo kipengele kilichoanza. Kipa kuna Ayub Lakred wa Simba, lakini kuna Djigui Diarra Yanga, kuna Ley Matampi Coast. Hapa tukianza kwa uchambuzi tu wa kawaida kwa kuangalia hata statistics zao unaona kabisa Ley Matampi anaenda kuchukua hii tuzo. Kwa nini? Kwa sababu kwanza asilimia kubwa hizi tuzo kwa upande wa magolikipa wanaangalia clean sheet, na ndo wengi wamekuwa wakikosoa hili swala kwamba tukiwa tuwe realistic, tusiangalie statistics za clean sheet, tungekuwa tunaangalia hata saves ambazo anazifanya na involvement ya yeye kwenye mchezo mzima. Hapo ndo tunaweza tukapata golikipa ambaye alikuwa bora kwa msimu kuliko kuangalia clean sheet, kwa sababu mwingine anaweza akapata clean sheet nyingi kutokana na ubora wa mabeki wake, so anaweza asifungwe kutokana na ubora wa mabeki wake, lakini zile saves unakuta hajafanya nyingi. Lakini ukiangalia kwa upande wa Matampi, Huyu ni golikipa ambaye anacheza kwenye timu ya daraja la kati ambao ni Coastal Union. Lakini ukiangalia pia mechi zake ambazo alikuwa anacheza Coast, ni alikuwa yeye ndo anaishikilia timu kwa asilimia kubwa. Alikuwa anaiokoa sana timu kwa kipindi kirefu sana. Kipindi ambacho ligi ilikuwa inaendelea. So ukiangalia pia clean sheet pia wakija kuangalia unaona pia anaongoza. Ana clean sheet nyingi kuliko Diarra na 15 wakati Diarra na 14. Michezo aliyocheza Ley Matampi ni mingi sana, ambayo ameicheza ni mingi kuliko Diarra. Sasa ukiangalia hapo unaona unakuja kuona kwamba Ley Matampi anastahili hii tuzo ya goalkeeper bora. Lakini tukija upande wa beki bora, tukija kwa upande wa beki bora kuna Kouassi Yao Yanga, lakini kuna Ibra Bacca Yanga, lakini na Mohamed Hussein Simba. Ukija kwa upande wa Yao Kouassi, yes, he is best. Ndio amefanya vitu vingi sana, ni mtu ambaye anapanda, anaipandisha timu, lakini pia ni assist ambaye anaongoza kwa assist, anafuatia ni kwenye top, kwenye tatu bora yupo kwenye assist. Ukiachana na aliyekuwa anaongoza mchezaji Kipre Junior aliyekuwa Azam, lakini pia alikuwa anafuatia Aziz Ki na Yao Kouassi alikuwa yuko pale. Kwa ukiona ni mchezaji ambaye alikuwa amefanya kazi kubwa sana kwa timu yake ya Yanga, ameisaidia pakubwa, ndio anastahili. Lakini ukija kuangalia Ibra Bacca, huyu ni beki ambaye ukiachana tu na statistics, lakini ni beki ambaye alikuwa yupo imara sana. Ni beki ambaye unaona kabisa muda wote kwenye mchezo yupo active na ni mtu ambaye anacheza kwa umakini mkubwa sana. Hata tackling zake, jinsi anavyokuwa mpira, ni mtu ambaye yupo makini sana. Lakini pia ukija kwa Mohamed Hussein wa Simba, Zimbwe Junior, lakini Zimbwe pia naye ukiachana kwamba timu yake ilikuwa imeflop, lakini Zimbwe alijitahidi kufanya vizuri kwa uwezo wake na alifanya makubwa kutokana na kwamba timu ilikuwa haijakaa stable, so yeye alipambana kwa uwezo wake na akaifikisha timu hapa ambapo ipo. So yeye kazi yake inaonekana, lakini timu unaona kabisa ipo huku chini. So Zimbwe pia anastahili, lakini kwa kiujumla tu mimi naonea kwamba hii tuzo inaweza ikaenda kwa Ibra Bacca kwa sababu ya vitu vingi alivyokuwa anavifanya uwanjani na uwepo wake uwanjani. Ni mtu ambaye yupo available muda wote. Ni mtu ambaye ni mara chache sana kumkuta yupo majeruhi. So hicho nacho pia kinaweza ikawa advantage kwa yeye kupata hii tuzo ya beki bora. Lakini ukija upande wa kiungo bora, kuna Aziz Ki ambaye yupo Yanga, Faisal Salum Azam, lakini Kipre Junior Azam. Ukija kwa Aziz Ki, hii haina haja hata kwanza kuongea wala kuanza kuzileta statistics hapa. Wote tuliona ni kitu gani ambacho amekifanya. Kwanza kwa kuangalia tu ni mfungaji bora ambaye ana magoli 21. Ana assist, amepiga assist mpaka sasa hivi ni assist 7. Kwa ukiangalia ni amehusika kwenye magoli 28 kwa timu yake. Sasa huyu ni mchezaji ambaye ni top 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 player. So mi siamini kama kwenye hii tuzo labda kuna mtu anaweza kaja kuichukua. Labda tutuingie zile mambo ya kubalance kwamba huyu mzawa, sijui huyu kalikwenda kalirudi, lakini kwa tuzo ya mchezaji bora Aziz Ki inamfaa. Lakini pia ukija kuangalia statistics au uhalisia ambao ameuweka Faisal Salum kwenye hii ligi, bado utaona kama anastahili kuwa kiungo bora kwa msimu huu ulioisha, kwa sababu ya vitu vingi alivyovifanya. Kwa sababu kwanza ni mfungaji bora wa pili baada ya Aziz Ki akiwa na magoli 19, unaona eh? Lakini pia naye yupo amehusika sana kwenye kuipatia matokeo timu yake ya Azam mpaka kufikia hatua ya hiyo timu kwenda kushiriki mashindano ya makubwa kabisa CAF Champions League. Sasa hicho ni kitu kikubwa ambacho pia yeye amekifanya, so anastahili. Lakini ukienda kwenye statistics unakuta kabisa zinambeba Aziz Ki ambaye amefanya mambo mengi sana kuliko Faisal Salum. Lakini tukija kwa Kipre Junior, Kipre Junior bwana, yeye ni mchezaji ambaye amefanya makubwa sana kwa klabu yake ya Azam. Lakini pia kwenye hii ligi kuna kitu ambacho amekiongeza, amekionyesha kikubwa sana, na ndicho ambacho kimemfanya akae hapo ambapo yupo kama kiungo bora pia. Sasa assist alizotoa kwa klabu yake, lakini pia ubora aliokuwa anauonyesha kwa klabu yake mpaka kuifikisha timu hapo ilipo nafasi ya pili, ni vitu vikubwa sana ambavyo amevifanya. Lakini tukiangalia kiujumla zaidi, unaona kabisa hapa Aziz Ki anachukua kwa sababu ana vitu vingi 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 sana ambavyo amewazidi hawa wenzake. Kama ni ufungaji wa magoli anayo mengi, Kama ni assist ni mtu wa pili kutoka kwa Kipe Junior, unaona eh? Sasa Kipe Junior unaona anazidiwa, hana magoli, lakini pia involvement ya mchezo mzima jinsi inavyoenda, Aziz Ki ni mtu ambaye anaweza akakufanyia mpira ukauona kama ni rahisi sana. So ni kitu ambacho kinambeba sana Aziz Ki. Lakini tukiachana na hiyo nafasi, tukiwa kwenye kipengele cha mchezaji bora, tukija kwenye kipengele cha mchezaji bora pia kuna Aziz Ki Yanga, kuna Faisal Salum Azam, Kipe Junior Azam, Djigui Diarra Yanga, Ley Matampi Coastal, Kouassi Yao Yao Yanga, Ibrahim Bacca Yanga na Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye ni mchezaji wa Simba. Sasa hiki kipengele bado utarudi kulifaa kwenye kipengele cha kiungo bora. Ukiweza kumpata kiungo bora, maanake hapo utakuwa unamzungumzia MVP. Si unanielewa unavyozungumzia MVP, na maana ni mchezaji bora wa ligi. Ndio wanaweza kawa wapo wengi sana, lakini kuna yule ambaye amehusika kwenye vitu vingi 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 sana na ameisaidia timu yake kufikia malengo yake. Sasa uwezo kumkwepa Aziz Ki pia hapa. So ndio maana naweza nikasema huu usiku unaweza ukawa ni usiku wa Aziz Ki. Yaani huu usiku wa tuzo unaweza ukawa ni usiku wa Aziz Ki ambapo akichukua hata tuzo mbili tatu hakuna mtu ambaye atashangaa. Labda tu itokee ile kubalansi kwamba wanaweza kabalansi hivi hivi, lakini kwenye uhalisia tu kabisa Aziz Ki hii ni tuzo yake. Sijajua wewe unaoneje mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yangu ya Enoiz Media. Sijajua wewe maono yako yako vipi, lakini kwa mimi naona Aziz Ki pia anastahili hii tuzo. Tukimalizia kwa kocha bora, kuna David Ouma Coastal Union, lakini kuna Bruno Ferry Azam Football Club, pia kuna Miguel Angel Gamondi. Huyu bwana mi naona hapa pia ukiangalia ndio David Ouma amefanya kazi kubwa sana kuifanya Coast kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa. Ni kazi kubwa sana kwenye timu 16, afu wewe timu yako ikachomoka yenye daraja la kati. Hiyo ni kazi kubwa sana. Alafu kwa ukiangalia ushindani ulikuwa ni mkubwa sana. So pia mimi naheshimu uwepo wake hapa kwenye hii listi. Lakini pia ukija kwenye Bruno Ferry wa Azam pia naheshimu uwepo wake kumshusha Simba kwenye nafasi ya pili, na yeye kwenda kukaa pale, hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho anatakiwa kupewa maua yake. Lakini ukija kwa the special one, Master Gamondi, bwana huyu nice anastahili pia hii tuzo kwa sababu ni mtu ambaye ndio ameikuta Yanga ipo na kiwango chake kile ambacho Nasreddine Nabi aliacha, lakini kuna vitu vikubwa sana ameviongeza. Unajua eh? Yaani kuna vitu vikubwa sana ameviongeza kwa sababu Nabi ni mtu ambaye alitengeneza timu iende vipi, lakini Gamondi amekuja kuibadilisha kabisa kwamba hiyo timu hatari sana, kwa sababu hii ndo timu ambayo imefunga timu nyingi sana magoli mengi, matano mangapi. So mimi sitaona ajabu na Gamondi kupewa tuzo ya ukocha bora. So hayo ndo maoni yangu. Sasa hayo ni maoni yangu mimi kama Enoiz. Sasa sijajua wewe mfuatiliaji wa media yangu, wewe maoni yako ni yapi? Lakini naomba tu unishushie hapo comment kwamba wewe unaona kama hapa kwenye hizi tuzo nani anastahili kukaa, nani anastahili kuchukua tuzo ya mchezaji bora, tuzo ya beki bora, au tuzo pia ya MVP, zote au kocha bora. So we can talk, man. So just leave your comment here, then I'll reply to. So then tutaangalia ni yupi ambaye wengi wamempigia kula, na tutaona baadaye saa 1 ikifika, so we can know nani na nani au vitu ambavyo tulikuwa tunavihisi vimetokea kweli. So no hicho tu ambacho nimeona tukiweke kabla ya hizi tuzo kutolewa, tuone na nyie wapenzi wafuatiliaji, wapenzi wa mpira, je, hiki kitu na nyie mnakiona? So naomba maoni yako hapa chini, tutajua tunafanya vipi.